Unaweza kuteswa kwa sababu ya kukaribia Mungu, lakini ule utukufu hauwezi kulinganishwa na vitu vile utapata genuine baada ya hiyo kuwa na Mungu. Kile kitu kimefanya kanisa liondokewe na tunda la Roho ni kitu kinaitwa gossip. Gossip ni kuongea maneno ya wenyewe mabaya na hamuyafikii mwenyewe. Tunda la Roho linakaa juu ya mtu kwa sababu hashirikiani na matendo yasiyofaa ya giza.
Forever, faith to believe.
Kuwafahamisha mambo kadha wa kadha kuhusu faith in times of battle, imani wakati wa vita, faith in times of battle. Na tutaongozwa na maneno mawili, Romans, kitabu cha Warumi, na tutaongozwa na kitabu cha Nehemia. Tutaanza na hicho kitabu cha Waroma, na nimesema kichwa cha ujumbe wa leo ni imani katika nyakati za vita. Imani hiyo inaitwa strong faith, imani ya nguvu. Ilithibitishwa na mtu ambaye anaitwa Abraham kwenye kitabu cha Waroma sura ya 4 mstari wa 20. Romans chapter 4 verse 20. Vita ya imani. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutoamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, strong faith, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu anaweza kufanya yale aliahidi. Abraham anatufundisha ya kwamba imani, ukiitanishwa na Mungu si kusema vitu vyote vitakuja smoothly. Wale ambao mmeokoka, usidanganywe na mtu ati hata anointing inakujanga hivi hivi. Hata mafuta ya Bwana ikae juu ya mtu, kuna kazi itafanywa. Ukiona Mkristo ambaye ni mwaminifu na ako na pesa, kuna kazi amefanya. Ukiona mtu anaomba na anajibiwa hapo hapo, kuna kazi amefanyia huko behind the scenes. Ukiona ibada kama hii imefunguka mbinguni, ujue kuna watu wamefanya kazi vile hauoni. Maana sio lazima watu wakikutana kama vile tumekutana Mungu ashuke. Ibrahim alikuwa rafiki ya Mungu, na Biblia inasema ya kwamba Abraham was a friend of God. Na ijapokuwa Abraham alikuwa rafiki ya Mungu, alikosa mtoto. Kwa hivyo kuwa rafiki ya Mungu si kusema utakuwa na kila kitu. Kuna vitu utabidi ufanyie kazi. Kazi ya Abraham katika kupata mtoto ilikuwa mtihani wa kugoja, patience. Akazaliwa Isaac. Wakati Isaac alizaliwa, Biblia inasema watu wengi walikuja kutoka mbali na karibu wajionee mtoto ambaye amezaliwa na mwanamke mzee. Hata leo wewe ukisikia kuna mama ya miaka 90 amezaa, hata kama ni Mombasa tutaenda kujionea mama ya miaka 90 akinyonyesha mtoto. Kwa hivyo mke wa Ibrahim wakati alizaa mtoto, watu walitoka mbali wakakuja kuona mtoto. Hawakujua, walikuwa wanasema hii Ibrahimu wewe ni mtu wa imani, lakini hawakujua kuna vita amepigana ndio imani ya aina hiyo izaliwe. Wadugu na wadada, mkitaka imani izae, lazima mjue kuna vita tutapigana ndio imani izae. Na hiyo vita ambaye tutapigana inategemea ni nini unataka kizaliwe. Kama imani yako unataka izae pesa, kazi kama hiyo tumefanya hapa utaifanya, na utaifanya kwa uaminifu. Kama unataka imani yako izae healing, uponyaji, lazima ufanyie kazi yako, lazima ufanyie moyo wako kazi. Kama unataka mtoto kama Ibrahim. Kwa hivyo Biblia inatuambia hiyo mstari wa 20 kwenye Waroma 4, lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini. Kitu kimoja kinachangia watu kukosa kufanyiwa mambo makubwa na mbingu ni kwa sababu wanasita sita.
Wana sita sita katika njia ya imani. Lakini Ibrahim did not doubt. Kwa hivyo wakati unasema mimi ninaamini nitapewa kitu fulani, dakika ile utasema ai, umesita sita. Dakika ile utasema inawezekana, umesita sita. Na Biblia inasema Ibrahim kwa sababu alikuwa na strong faith, alitiwa nguvu kwa imani, hakusita sita, alimtukuza Bwana. Leo ni furaha yangu kuwaonyesha vita zile huwa zinakuja kwa mtu wa Mungu. Na ningependa vile vile tujue formula ile adui anatumia ndio akupige. Kuna kitu nimefikiria na nikaangalia na nikaona ni kweli ya kwamba kuna Wakristo wengi wako katikati ya vita lakini hawajui. Wanaziita majina tofauti. Shida za Nairobi, shida za Kenya, shida za duniani. Na hiyo ni vita yake tu. Hata ukiangalia jirani unaona vile amekaa vizuri. Na yeye ako katikati ya vita lakini ni unaware. Kwa hivyo point number one, there are people who are in battle but they are unaware. Na shetani angependa mambo ikae hivyo. Uwe katikati ya vita lakini haujui. Unaibatiza majina mengi. Ni vile nilizaliwa peke yetu nyumbani. Unaibatiza. Ni vile nimesikia mwito. Unaibatiza. Hivyo ndivyo inakuanga kwa wanawake. Hizo ni maubatizo umefanya wewe tu. Dunia hii ni gumu sana kwa wanaume. Ajui ni vita iko. Na kila vita iko na mwanzo wake na iko na nini? Na mwisho. Na leo tumekuja hapa ndio tutangazie vita zingine ya kwamba zimefika mwisho. Nimejua vile umekuwa ukinifanya miaka nyingi. Stop in the name of Jesus. Na hauwezi kusimamisha vita kama bado haujajua ni vita. Number 2, kuna kitu kinaitwa wrong reaction. Vita ikikuja njia yako, una react vibaya. Haujui kureact wakati vita imebabanuliwa. Hii ni vita ya imani. Ukishagundua hii ni vita ya imani, vile unafanya wewe hautakikani ufanye hivyo. Inaitwa wrong reaction to the battle of faith. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio tuweze kuelewa na mfano mambo ya rohoni. Leo naenda kuongea imani. Imani ni mambo ya rohoni. Na hiyo ni kitu ninaweza kuwaweka leo nikisoma neno. Kwa sababu faith, imani haikuji kwa kunywa kitu chochote. Na usidanganywe na mtu ya kwamba ukikunywa kitu utaamini. Kwa hivyo mambo ya kukunywa maji tumeimaliza katika jina la Yesu. Faith does not come from drinking water. Amen. Na kuna mtu alisema imani inatokana na unapea pastor pesa yako, analalia usiku mzima, anakurudishia. Faith does not come from money that has been slept on by a man of God or a woman of God. Kwanza hiyo ni kuchafua pesa na jasho naye. Faith does not come from being touched by the pastor. Kuna mtu niliona akitaka nimguze mara nyingi sana, mpaka anapinduka niguze pande hii pastor, mpaka nikamwambia wewe, imani haikuji kwa kuguzwa na pastor. Hata nikikupapasa haiwezi kuwa kuleta imani. Imani huja kwa kusikia. Na kusikia si kusikia anything, ni kusikia the word of God. Hivyo ndivyo Romans inasema, faith cometh from hearing. So usidanganywe na mtu ya kwamba faith cometh from a handkerchief from CFF Central. Kwanza kuna mtu aliona ka handkerchief kamesalaulika hapa, alikapiga kwa mfuko speed, kaliwekwa kwa kifua. Kamuuliza, nini hiyo umeweka kwa kifua haraka hivyo? Akasema, unajua hiyo kitu sasa imekaa kwa madhabahu. Nikaona nikiishukua sasa ni kama natembea na madhabahu hata nyumbani. Faith does not come from Kitambaa ya madhabahu. Faith comes from hearing and hearing the word of. Kwa hivyo usidanganywe na mtu utafune peremende fulani faith itainuka. Na nikishaona mmeshika faith, sasa naweza kuwashika na mkono. Mpokee nguvu ya Mungu because you already have faith. Ukionekana uko na imani tayari, sasa sisi tunaweza kuguza macho yako na ifunguke because already you have. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aliona nikiguza mtu anapona ukimwi, na yeye akakuja na mtoto wake. Akaniambia wote wawili ni positive. Na nikawagusa sana. Hata ananiambia ni pade hii hapa, pastor hapa. Naguza hapa, naguza. Nikagusa yeye, nikagusa yeye, nikagusa yeye na mtoto nikagusa gusa. Wakaenda nyumbani. Siku hii nyingine wakaenda kupimwa pale Kenyatta. Mama akakutikana bado ni positive na kwanza imepanda kiasi. Mtoto naye ni negative, akawa negative. Sasa mama akakuja hapa. Nikiwa bali tu namwangalia sura, nikaona ile sura sio ya mtu iko na grace of God. Ni mtu iko na pepo tu. Maana ananiangalia kiuma hivi. So nikamkaribia nikamwambia mbona hasira? Akaniambia mimi nilikuambia uniponye, mimi sikukuambia uponye mtoto. La. Nikamwambia sasa si niliwagusa watu? Akaniambia mtoto niliona umegusa mbele na ukagusa nyuma na pande na pande. Mimi ulinigusa mahali ninakuonyesha, ukakataa kuniponya. Ndio nimueleze sio mimi ninaponya, ni Bwana Mungu anaponya. Alikuwa ameongea vibaya kwa madhabahu. Kwanza akaniambia hata sijui hiyo mtoto ni ya baba gani. Sasa nilikuwa nashindwa, ni mimi nimeponya kweli ama ni Mungu? Imani ya mama ilikuwa complicated na dhambi zake na history zake na memory zake. Mtoto hana memory, hakuna kitu amefanya. Kwa hivyo ikawa straightforward. Kwa hivyo imani ni kwa wale wanakaa kama watoto. Mahistoria yako inaweza kusumbua imani. Ukiambiwa pokea ndoa katika jina la Yesu, kwetu hatuolewi. Sasa hiyo ni kuchanganya imani na kuiondoa kabisa. Pokea pesa. Hai, kwetu hata hakuna mtu ako na kitu. Pokea lori. Haya lori itoke wapi? These things ni ma complication ya memory, beliefs na vitu gani ingine na mahistory. So kama uko na history baya, uspend one night useme leo si kama weekend pengine kama hauendi kazini Saturday, useme leo usiku wote mzima nitatubu dhambi zote nimefanya tangu nijielewe. Ndio uondoke kwa history kuliko kurudarudi hapo kila siku. Ukiona kitu kinaenda vibaya, mimi najua tu ni vile nilizaliwa kwa family ya Joki. Tubu hiyo family ya Joki, uachane na Joki, uende mbele. Faith comes from hearing. Na kama umesikia neno, you have all the license and all the rights to exercise faith in Jesus name. Kama umesikia neno, uko na leseni ya kusema ifanyike na itafanyika. So wacha tuangalie kitabu cha Nehemia sura ya 6. Hapo ndipo tutakapoona the battle of faith, vita ya imani. Nehemia sura ya 6. Nehemia alikuwa mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anajua mambo ya ujenzi. Na ni vizuri kuwa mtumishi wa Mungu na uwe na kakosi kako. Mimi ni mtumishi wa Mungu Harrison, na mimi ni sales and marketing executive. Hiyo nilisomea yote mpaka nikamaliza. Leo mambo ikishindikana naweza kuuza anything anytime. Ninajua mbinu za kuuza, how to identify a prospect. Najua kutambua customer. Unaangalia watu 10 unajua customer ni number 3. Hiyo nimesomea. Lakini sio unataka kutumikia Mungu na hakuna kodhi. Amen. Watumishi wa Mungu wale wako kwa Bible walitumikia Mungu. Kina Musa alitumikia Mungu, lakini at behind the scenes he was an army man. Alikuwa anajua mambo ya uame yote. So ambia jirani, kama unataka kutumikia Mungu uwe na kodhi. Wacha kukataa shule ati nimeitwa mimi sisomi. Soma, umalize. Uwe na degree na utumikie nani?
Amen. Hata in case mambo itashindikana, degree ita take over. Paulo alikuwa na kosi ya nini? Ya kutengeneza hema. Si ndio Biblia inasema? Kuna siku alihubiri ikashindikana. Ikasemekana kumetangazwa na serikali ya Roma, hakuna ushirika, hakuna mkutano ya watu zaidi ya wawili. Alienda wapi? Ya, leo kukitangazwa hakuna kuhubiri tena. Wahubiri wengi watakufa natural death kwa sababu walikataa kodhi. Unaweza kuteswa kwa sababu ya kukaribia Mungu, lakini ule utukufu hauwezi kulinganishwa na vitu vile utapata genuine baada ya hiyo kuwa na Mungu. Kile kitu kimefanya kanisa liondokewe na tunda la Roho ni kitu kinaitwa gossip. Gossip ni kuongea maneno ya wenyewe mabaya na hamuyafikii mwenyewe. Tunda la Roho linakaa juu ya mtu kwa sababu hashirikiani na matendo yasiyofaa ya giza.